Aje wadau, inakuwaje?
Aje aje. Ishakuwa.
Round 2, si ndio?
Manze.
Eh bana tu. Alafu wale.
Unasemaje Onesmus?
Inakuwaje? Weekend yako imekuwaje?
Weekend yako imekuwa fiti, but before tufike kwa weekend, to invite, tuko na guest leo.
Ehe. Our guest ndo.
Tuko na lovely Mrs.
Ehe.
Sophie.
Sura tufanya gadi.
Miss Sophie. Tunafanyangaje?
Ya wageni.
Aje?
Tuduaje?
Si labda unishow.
Jiintroduce.
Ah, asante. Thank you for the invite. Naitwa Sophie Wambui. I think tume engage na Wade before. Yeah, na nafurahia kuwa hapa. I'm a clinical psychologist na kukua tu hapa kuongea about mental health inanifurahisha tu.
Walai.
Yeah, very nice.
Yeah.
Karibu jo kwa show manze.
Asante.
Wiki yako imekuwaje?
Ilikuwa fiti. Yeah, though kazi imekuwa mob.
Kitu stand out kwa wiki imekuwa nini?
Stand out. Wow. Last week. Ama
Last week, yeah.
Last week tu.
oh, yeah, last week. Oh, hebu tuanze na wewe alafu
Niulize, mbona mimi uniulize?
Aya, Ones.
Wiki yangu imekuwa fiti, nashukuru God. Waje kupatana hapa hivi si rahisi.
Oh.
Si ndio?
Si rahisi man.
Ni neema ya Mungu na grace yake zote, si ndio?
Yeah.
Jo tuna hope bado hii ikianza itakuwa best na ishe best. Yeah, imekuwa fiti.
Wagwan, wagwan. Pia yangu imekuwa fiti. Nimekuwa na wiki fantastic. Holiday season ndio inafika. Na kenye naweza sema ni kenye ime stand out kwa my week ni Manchester United. Iko tu pale juu.
Na gani? Umeanza gani?
Iko tu pale juu. Wewe ni wa Man U?
Ah, zi.
Wewe
Ah, Liverpool.
Ndio maana umewalk alone hapa hivi.
never walk alone.
Sophie, sijui kama unawatchingi our podcast.
Yeah, I do.
Inakubamba. Episode gani ilikubamba?
Kuna ingine mlikuwa mna discuss about ego. That one was a good
Ego death.
Oh,
Ego death, yeah.
hiyo ilikuwa fiti.
ile ya kuwa kiburi, eh?
Hiyo ilikuwa fiti.
Na haikuwa na madola hakuwa ndani.
Ah,
Yakuwa.
Ni kile.
Oh,
Hakuwa.
Ni kile kitu.
siwezi kumbuka, but the host, guest wenu alikuwa fiti sana. I think hizo ndizo type of discussions that we, yes, and also zinafaa kuwa zinaholdiwa because most people hawajielewi.
Zina go around. Very nice.
Yeah.
So ilikufungua macho, kuna something we learn from it.
Yes.
Big up Madam Shi. Iliweza.
Yeah, she did an amazing job.
Hiyo ni kali. Ilikuwa tu anaweza. Umesema una deal na mental health, ndio?
Yes.
So basically una deal na mental health ni broad, ndio?
Yeah, it's broad, and that's why when you uliuliza niongee about mental health, nilikuwa nakuuliza sasa niongee kuhusu nini, you know? And that's why later we narrowed down and we tukasema tutaongea about depression ndio at least hiyo most people wanaielewa.
Kweli.
Kuna other mental illnesses kama kina bipolar, pia hata hiyo imeanza kuwa watu wameanza kuielewa. Kuna schizophrenia, there are so many, but maybe leo kwanza tu tunaweza discuss depression, alafu tuta maybe in future tunaweza ongelea bipolar or any other
Yeah.
Ama schizophrenia.
thing, but mental ama schizophrenia.
Schizophrenia ni gani gani hiyo?
Sasa hiyo sasa ni ile deep yenye sasa yenye uona like unaona stories za hallucinations.
Oh.
So hizo it's a very different one, but sasa hiyo ni it's very
Ni bro, ni
it's a very ni disease huwezi taka hata kama kwa family member apate, 'cause huwa ina msee anaweza shindwa kwenda job, ajielewi, delusions.
Oh, okay. Na unaweza kuwa na zote tatu? Bipolar, schizo.
Ah, zi.
Oh.
Lazima ikuwe moja.
But kuna sometimes unaweza kuwa na schizophrenia na ukuwe na like depression iko.
Yeah.
Unaona, so kuna, lakini huwezi kuwa tena schizophrenia ati alafu na bipolar. Zingine zinakwanga peke yake, but kuna also schizophrenia zenye ziuletwa na substance, so tunasema substance induced. So unaweza kuwa ulikuwa tu fiti.
By substance unamaanisha bangi ama mangusu.
Oh yes, hizo mihadarati.
Mangusu.
Mihadarati.
So unaweza pata ulikuwa fiti all along, umekuwa fiti, and then one time utumie tu maybe cannabis, alafu ifungue tu kitu.
Ikihit.
Yeah. Maybe kwenye family line kuna kwanga na hizo stories za maybe schizophrenia, 'cause unajua pia hata it's good to understand family history yenu. Labda kwenye, yeah, sa unaweza pata msee mwingine anatumia cannabis ako sawa, mwingine anatumia inamchizisha.
Yeah, true. Zinamwendea vibaya.
Na that's why kama sometimes okay, there's a time nilikuwa huko Mathari Referral, unapata msee anakuuliza, "Mbona mimi nikivuta bangi naletwa huku? Every time nikivuta, akirelapse lazima aletwe Mathari?" Unaona? But kuna mwingine anauliza, "Mbona nani akivuta yeye hayuko hivyo?" So you have to let that person understand family history pia. Na
Oh, kuna mtu bangi inaweza mkubali, kuna yule mwenye inamkataa.
Si ati na encourage watu wasitumie.
Hata ndo nilikuwa niseme hivyo hadi.
Sisemi watu wazitumie.
Tamotivate watu.
We, hapana. Siwezi, si, I'm not encouraging, but it's good kuna kwanga na hizo maswali, mbona huyu akitumia iko sawa? Pia the same as hata alcohol. Kuna mse akitumia alcohol haezi fanya vituko, like ako sawa.
So tuseme ase utumia wanakaga nikawa wamechizi, tuache kusema nikawa wameabuse.
Yeah.
Bado tena sitetei.
Wameabuse tu, lakini pia it's good to understand bodies react differently, and that's why it's also good to understand how your brain performs, venye brain yako hufanya kazi.
Kweli.
Ili mental health is really, really broad, but maybe tukiendelea tusi digress from depression, tuta understand.
Tutai understand. Kwa hivyo leo tucheze na depression, si ndio?
Yeah, but if any question ikikam, inaweza kuwa fiti.
Honest, ushaikuwa depressed?
Yeah, true. Siwezi danganya, Josh.
Isipokuwa ile siku yenye maji iko imekaa kwa plot.
Oh, maje.
Walitanga maji.
Acha uongo wazi, mi personally
Yeah.
Ujai kuwa
sijai in contact kai. Yeah.
Okay. Na wewe?
Mi naweza sema mi nishai kuwa na depressed juu maybe family member wangu alikuwa kwa situation yenye inakaa contradicting kidogo.
Okay.
Juu unapata like una feel hii kitu mbona ituhappenie, unanipata?
Oh, yeah.
Like kuna depression inaweza cause hata na stress. Ama una define aje depression?
True.
Juu I think ni kitu ka stress.
I think nitaanza kwanza very,
Depression na stress ni vitu mbili tofauti, no?
Ni tofauti.
very.
So nikiwa stress ko depressed.
Yeah, vitu mbili tofauti.
Sasa kuna stress na depression.
Yeah, kuna stress na kuna depression. Yeah.
So depression ni ile hali yenye uko kabisa, like in the last 2 weeks uko sad ama kuna hopelessness, una feel tu uko hopeless.
Give up to.
Unasikia tu unataka tu ku give up ama uko sad.
Oh.
Imagine nearly every day for those 2 weeks, every day unaamka uko sad, uko hopeless, sad, hopeless. Ama labda ulikuwa unapenda, kuna games ulikuwa unapenda kuwatch. Yani imekam, thanks.
Psyche inaisha tu ile. Yeah.
Ah.
Psych inaisha tu, hakuna psych, you don't want to play. Kama ni futa, I know you're good in that. Hataki kucheza. Oh yeah, kama ni futa.
Ah.
Kama ni futa unapata ameacha kuenda. Kama ni job hutaki kuenda job. Yani unaona hizo vitu zilikuwa zina kuexcite, like every day hutaki kuenda. So hiyo depression sasa, mood.
Na hiyo ndio nini na cause like mood. Ah.
And that's why as a doctor, daktari husema it's a mood related. Like when we talk about depression, it's all from the brain. Kwa sababu what happens, kuna vitu zinaitwa neurotransmitters ama brain chemicals. Hizo ndizo zinasaidia na communication ya from the brain to the body.
Ukienda kwa kizungu ya neuro hizo unasema pole pole, niko na ndugu yangu hapa.
Yes.
Alifika class 7.
Oh, okay, brain chemicals. Acha tumie brain
Endelea na neuro,
Mwambie tu.
chemicals, neurotransmitters.
endelea na neuro. Achana huyo jamaa.
Yeah.
Wewe ulibebaje, how do you carry me?
So unaona kama kwa depression tumesema huwa ina affect sana sana mood. And that's why tumesema about kukua sad, hopelessness, alafu a lot of guilt, vitu kama hizo. Ni cause mood ina affectiwa. Why? Kwa sababu unaona brain zetu zi produce brain chemicals. Hizo brain chemicals zi determine mood in terms of your happiness. Unaweza kuwa happy,
Yeah.
kuna mood yenye inakuanga fiti, but saa zile hizo chemicals zimekuwa affected, zikikuwa affected zimeenda chini, so zinakuwa imbalanced. So ikienda chini, mood yako inaenda down.
But see bipolar I think the same.
Chini pia.
Yes, all of them.
But juu bipolar ni mood inaweza kuwa juu ama iko down.
Yes. Most of the things zote it's about brain chemicals, and that's why we usually advise tuache mambo ya drugs, because drugs zina affect hizo brain chemicals, ina cause imbalance. So let me talk now about stress. Unaona sasa tuseme uko na stress, hakuna maji kama venye amesema. So kwa nyumba hakuna maji.
Oh, okay, sawa, yeah.
Ama, yeah.
Yeah.
So hiyo day ya kwanza body itajaribu kuadjust kwa sababu how comes hakuna maji. So umeipatia kidogo, brain Kutakuwa na imbalance, but hiyo imbalance haifai kutake like 2 weeks.
Oh yeah.
Una get?
Na kuget maji isipokuja
'Cause them
Niko na hope itakam.
hiyo 2 weeks.
Inafa, thank you, unaona?
Niko na hope itakam. Yeah.
Yeah.
Ikikosa kukam sasa ndio inakuwa depression.
Kwa depression ya maji.
Sasa unaona ata affect hiyo kitu life stressor, hiyo life stressor inafanya maybe the chemicals in the chini kabisa kabisa zenye zina relate na mood. So utapata for the next two utaifanya hiyo mood ita affect venye utaki kwenda futa, utaki sijui kufanya nini. So all these things sana sana ziutoka na hormones na pia brain chemicals, hiyo imbalance. So it's always good to take care of yourselves.
Okay, so naweza fanyaje like okay, hiyo ni depression na kuna pia hizi maybe shule. Shule inaweza kudepress.
Yes.
Hiyo inakustress ama inakudepress?
Yes. Sasa ndio that's why I'm saying unaona hii life stressor, cause unaona stress ni ile unashtua body the day one inataka kuadjust. Inataka, lakini sasa ikikuwa constant hiyo life stressor, whatever is stressing you, we call it a life stressor. Ikianza kuku stress every day, sasa ndio itaendelea sasa ikuwe depression.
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 Ah.
So tunaanza na stress, then depression.
Yeah, inakuanga tu kama stress, kama assignments zimeanza kuwa mob, alafu saa assignment inaanza kubuild up, nitapita, unaanza kufikiria negative thinking, nitapita kweli, ai mi siwezi, unaanza kuisolate. So the more you are building onto hizo life stressors zako, but ilikuwa moja, kumbuka ilikuwa more assignment, sasa unaanza kubuild up mingi.
Yeah, ilikuwa moja. Unazipile.
Thank you. By the end of the day unajipata sasa umeanza ku experience symptoms za depression.
Unakuwa overwhelmed.
So maybe tunaweza discuss hizo symptoms za depression ndio sasa uelewe sasa stress tumeiondoa.
Ndo mtu ajue kaa akiwa pale nje ako depressed, si ndio?
Thank you.
Bana.
Eh.
Ama kama shule venye umeuliza, hiyo ana learn, hiyo ana absorb.
Yes, uangalia venye ana venye amekaa. Hiyo ni depression. Hiyo ni depression.
Ana absorb.
Ah, hujaikuwa.
Oh. Yeah, so unaona tumesema depression ni saa zile uko na hizo consistent feelings of sadness ama hopelessness and loss of activities zenye ulikuwa unapenda kufanya, all of a sudden umeacha. So tuseme sasa wewe umekam sasa kwa daktari, what they will look at, they will look at other additional 5 more symptoms. 'Cause mse ako na apart from hizo mbili, sasa atakuwa anaangalia, okay fine, in these 2 weeks ulikuwa ulianza kufeel sad ama ulianza kufeel hopelessness ama your guilt.
Apart from hiyo moja.
So ataanza kuangalia, okay, in those 2 weeks umekuwa ukilala. Most of the time ukiwa stress, ukiwa na depression, upatangi either unalala ama ulali ama una oversleep.
Outer dose. Ama una oversleep. Ah.
Yeah.
Na ndio maana sometimes utapata msee unaenda kwake kwanza, especially those who are depressed, clinically depressed, hawatakangi hadi curtains zitolewe because they want to be in that dark dark
Zitole.
Yaani washakuwa loners.
Hiyo ni ina represent life yake, ako kwa dark.
ina represent exactly. Anataka tu kukaa kwa hiyo kulala. Ame lose weight in those 2 weeks ama ame add, because if you understand venye brain na
Ame add.
Aki add anaweza kuwa depressed kweli.
body work.
Wallahi si akuli sana.
Yeah.
Oh.
Kuna wase wakiwa depressed ndio wao kula sana.
So kuna mtu wanakula sana.
Wacha.
Ah.
Na akishakata bado same tu.
Same. So ita depend. Unaona kama yeye labda depression yake, okay, well, sorry, depression yake.
Tuko nayo. Ndio maana kina naona, eh?
Unless ufanye assessment, unajua. But tuseme like from on his end, akianza hizo life stressors zikianza, anakula sana. Kama ulikuwa unakula 3 times, unaanza kula
Au kula
Ni
5 times.
sana, au kula
bolgam tu.
Unaona?
sana, au kula sana.
Aya, alafu unaweza pata honest side yake, food ataki, morning breakfast ataki.
Kwanza spendi.
Ai, hapo sasa unajua hapo sasa.
Na si ati ni diet. Si diet. Akuli tu.
Huyu Kenya akuli ni sumu.
Unaona? So utapata sasa from ile sadness ataangalia weight, ataangalia unalalaje. Number 3, unaweza pata hiyo time, hiyo period, another symptom, irritability. Msi anakasirika haraka.
Oh yeah.
Ata anger issues, unamwambia tu kitu nashangaa mbona amenikasirikia, but kumbe it's one of the symptoms.
Ah.
Hizo ma mood changings, yeah.
Yes. Number 4, anaweza kuwa ana isolation, ame withdraw. Beshti alikuwa anakaa mkuu.
Anataka kukaa tu peke yake.
Yes, labda alikuwa anakaa mna watch ball, but sasa all of a sudden akuji kwenu, like he has withdrawn kabisa. So that's another symptom. So huwa tunauliza, have you isolated ama withdrawn, unataka kusocialize, vitu kama hizo. And then another one is now suicidal thoughts. Hiyo inakuanga sana kwa, yes, hiyo it's one of the symptoms yenye si uangalia.
Sana sana.
So nauliza msee kama akona plan.
'Cause unaweza pata msee ako na suicidal thoughts but hana plan ya venye ataifanya.
So unamuuliza kaa ako na plan? Ai.
Utamuuliza.
Sasa wewe ndo utampea hiyo idea sasa.
Hapana, wana most times wengi hukuwa hadi wana kama like unaweza pata like
Ni ile anashindwa kujisaidia. So kijibongo unaweza assist.
Exactly, anaweza kuassist.
Yeah.
Mi na feel ukimuuliza kaa ako suicidal ndo una trigger ama?
Hapana, 'cause unajua utakuwa umeshamweleza this is most of them by the hata exactly
But kuna mwenye ujibonga anasema nimekuwa nikifeel kujima. Yeah, kuna yes. Unachika ile ya Shalkido ameisema hiyo.
Ona sasa wengi alafu most times hata wenye hukuwa na suicidal thoughts, most times wanakwanga wameambia watu, but hatukwangi tumechukua serious in one way or another.
Yeah. Usema kaa tuna joke.
Unaweza pata msee ameanza kudispose vitu zake za nyumba, ameanza kupeana, ako happy one night, ako happy, the following day ashajitoa.
Alijimada.
Na nikuulizaje? Hii kitu ni preventable?
Yes, it is. It is, and it's also
How do you prevent?
sasa it's
Hizo symptoms zimeisha?
Oh yeah, malizia.
okay, cha nimalize.
Sorry.
So it's okay. And then see, tumesema about suicidal thoughts. Suicidal thoughts ziukua, and then unaweza pata msee ameshindwa kwenda job. Hiyo tumeongea, like unaweza pata kabisa kabisa job imemshinda. Wewe unafikiria mbona msee job uko na job fiti na kulipa fiti, why are you not coming? But msee labda tu ameweza. But most times kwa hii society we don't understand them. Hata unaweza sikia msee akwambia, "We snap it," like hiyo ni kitu kidogo, we toka. But it's not easy, and that's why now we come to whether it's preventable. We can prevent it ukiwa na awareness that this is depression, depression hukuwa hivi. But I will say it's treatable. Yes, you can treat it.
Unaweza treat depression?
Yes, you can. Na uishi tu normal.
How? Umeclick.
Uko depressed? Utaongea naye after this.
Tutamfanyia assessment.
Yes.
Yeah. So 'cause unaona it's treatable, ama tunaweza sema pia it's preventable. 'Cause let me first address your swali umesema preventable. We can prevent it once you understand what depression is, and number two, ujue kukiwa na life stressor does it mean it's the end of the world? Because one life stressor ama a traumatic event inaweza fanya tu kwena na uingie kwa hizo kwa depression. Yeah, so it's for you to understand this is depression. Alafu number yenye preventable, so unaona hii social life, tuache ku isolate bana.
Si ndio?
Oh.
Hiyo ndio inafanya tunafanya vitu zingine negative.
Aki tuache ku isolate na unajua we are human beings na kuna kitu inaitwa social need. Kuna wase utasikia kusema, "I don't need people, mi I'm a lone ranger, mi naendanga peke yangu."
Ma introverts ama?
Kuna introverts, unajua introverts wao kuwa na group yao yenye huo inawafeed.
Yeah.
So hata kama ni introvert, ni introvert labda kwako, 'cause labda friendship yako huwa I'm serve, una
Ni kama mimi sasa.
Yeah.
get. So kila human being anakuanga na social need, na hiyo social need, it has to be fulfilled, and that's how watu wengi wajui wanakwanga we are social beings.
Yeah.
We were created, yani tukue tuna mingle, tunajuana, niende hapo nicheke, nifurahi, I meet Ones anani, unaona?
True.
So I fill your cup, you fill my cup.
Yeah.
And if you do not have the right people to fill your cup, utakuwa una feel tu iko empty all the time.
Yeah, true.
So yes, so mi naweza sema social support ama friends wenye uko nao, it's very important.
So unakuwa depressed. Very, very important.
Yeah,
Yes.
Na pia activities zenye unadu, si ndio?
matters.
Activity, hobbies, yeah, exercise.
Gym, kusoma, reading the book.
So ukielewa sasa venye unaona tulisema about mood, right?
Yeah.
Tulisema it's about the imbalance. So all the time unaweza tafuta way ya kumake sure uko, ukianza kufeel sad, something is off. Maybe your chemical yenye ina deal na mood labda iko chini.
Yeah, true. Iko chini.
So what are you supposed to do? You look for a way to, yes.
Lift it up.
But most times watu wanatafuta the artificial way.
Which is
Bangi.
Good. Ah, wewe sasa tunaelewa.
bangi ni natural. Bangi ni natural, it's a natural herb.
Wewe.
Ah, si uongo. Ni ukweli.
Ukisema artificial.
Ah, Ones ako class, nakwambia.
Leo niko keen. Niko keen leo. Maadui wangu wote lazima washindwe.
Yeah.
Nawakanyaga.
So utapata watu wengi wanataka ile artificial TikTok, una scroll, 'cause unajua the moment brain nako excited ina produce, lakini unajua hiyo ni it's a short time. Kama ni Netflix, unapata msee ana Binge watch from morning to evening. Those are all artificial. Utapata, utafurahi, but it's artificial na it's very short term.
True. Sana.
Lakini sasa lazima utafute natural ways of uplifting or wewe natural ways.
Umesema natural herbs, oh.
Natural ways.
Yeah? Yeah.
So number one, exercise.
Uh-huh.
Kuna wase exercise hata ukimwambia hata kama ni 5000 steps, we enda ufanye exercise. By the way, ina boost hiyo chemical. That's a natural way.
Ah.
Yeah, true by the way, yeah.
Because utafeel like, and that's why sometimes the brain haitakangi hizi vitu ngumu ati you exercise. Inataka hiyo yenye utascroll feel fiti.
True, yeah.
Ah.
But the first unapata hiyo chemical ya kukufurahisha, ndio bado utapata ya itarudi low haraka, tena unakuwa depressed.
Haraka sana.
Utakuwa empty.
So hiyo ndio ina correlate na adrenaline.
Sasa adrenaline iko different. Sasa adrenaline iko kwa stress. Lakini kuna kitu kama dopamine. Dopamine ya kumotivate uende job. Hebu imagine kama when you exercise, your dopamine inaenda juu.
Nendanga juu.
Juu sana.
So the following day unaona mse kama watu wafuta mi job, mi husema wase they know the secret.
Vibaya sana.
Hawa wase utaiona ati wamebeat, ati kuna issues job nini. Hawa wase wanakaa wakiwa wamechangamka compared mtu mwenye sato ameshinda indoors.
Sunday pia indoors.
Huwezi wa compare. Those are two, because their dopamine levels na serotonin ya yo kufeel. Unaona, all those chemicals au wameshajua kuzishughulikia through exercise.
So kwa hiyo natural umeka exercise, kuna ingine?
Exercise. Haya, number two, social.
Hiyo social life.
Social, yeah.
Hiyo yenye tulikuwa cause ita boost pia.
Social life. Yeah.
Unaona wase wengi wanasema they would rather waende Instagram, wakwe Snapchat, nini nini. Those are all artificial, but it's short term.
Time, yeah.
But unaona exercise ukiproduce unaweza pata hata one week hiyo like dopamine level yako imeku sustain for a whole week.
Yeah.
So kuna tumesema exercise, kuna hiyo social yes.
Social life.
Haya, the other one ni hii, sijui mtaichukuliaje.
Sema tu.
Unaona those cold showers, mi sijui ni wangapi huoga na maji baridi. Honest.
Onesa anaoga na baridi, anaoga na
Kweli?
Yeah. Ah, guy, mbona unashtuka?
baridi juu hakuna moto.
No, it's because maybe anajua siri.
Mbona unashtuka?
Maybe you know the secret.
Yeah, ni poa kushawa maji.
Yeah, those cold showers, by the way, those cold showers.
Haikuangi fiti kushawa maji moto by the way. Hata tusidanganyane.
By the way, hebu jaribu. Aya, it's true.
I mean, me of course mi huoga na maji baridi.
Oh, yes.
Naweza sema nilikuwa kwake juzi. Kasi danganyi.
No, those cold showers.
Ngoja, alichemsha maji.
Ulikuwa kwangu nikioga.
Nani huyo?
Nikachemka hivi.
Like mi hupenda hizo cold showers. Na most times hata, yeah, very nice because zi husaidia sana.
Nakuga fiti.
Unaona? Haya, nutrition. How are we eating? Siku hizi watu wanakulaje? 'Cause unajua hizi vitu zote.
Unaona kenye wewe unakula kenye inaweza kuuma tumbo.
Yes.
Ukikula ukimuuma tumbo inakuua.
So nutrition pia, 'cause by the end of the day una feed kenye unaenda kufeed kwa brain yako, 'cause kuna it's producing those brain chemicals.
Yeah.
So kuna watu hukula junk, and that's why tuna junk, wachana junk kwanza, wase hukula junk most time.
Bana.
By junk lakini mutura iko hapo, si ndio?
Mutura ni junk.
Usiweke mutura kwa junk, usiweke mutura kwa junk.
Mutura ni junk. Ni junk mutura.
Ni junk, mi sijui, Onesa atatuambia.
Hapo nayo tutakosana.
But utapata mse anakula KFC Monday, pizza, soda, nini. How brain yako unajua unafaa ukule zile
Sidhani mtu anakula KFC kila Monday, Tuesday anaweza kuwa depressed. Sidhani.
nani huyo?
Anakuwa depressed.
'Cause you know you're not feeding your brain with the right nutrients, hizo veggies, unajua venye those old, okay, fine, ni vizuri
Yeah.
Kienyeji.
kukuwa na cheat days, but take care of your brain.
Yeah, true.
And that's why unaweza pata
So what you mean is what you eat goes to the brain.
Yes, I mean, si blood vessels ziko.
Unaona umefikirianga tu kaa githeri, eh.
So long as ni nutrient.
Impulse ikirudishwa lazima itafika.
Sakotash.
No, githeri ni sakotash.
Yeah, just make sure by the end of the day brain yako unaichunga aje, ita produce aje, hizo chemicals zinaweza kuwa affected aje. Yeah, so it's always, and then also kuna ile positive thoughts, because most times, especially the youth, unaweza pata, or most times unapata mtu ako negative thoughts too.
Yeah, true.
And it's a natural way of, if the moment you speak positive, unajaribu kuona tu positive kwa life yako, ama okay, most of the times kuna kwanga na voice kwa head zetu, na hiyo voice kila time inakwanga ya kucriticize.
Na tunaitanga the inner critical voice. So most time hapana, kila hata mi nakuanga na hizo voices, lakini si zenye ati naongea, but kwa
Kwa hivyo hiyo siku chizi na kwa tumechizi. Oh.
Na instincts zinakwanga zipi?
head instinct sasa ni different, but kuna kwanga na zile inner critical voice, because unaona inner critical voice ziutoka from maybe venye ulilelewa, zikakuwa core, like your core beliefs.
Oh.
So unafikiria nikifanya kama shule nilikuwa nafaa kuperform hivi. So the moment you go astray kidogo, hata ukiwa adult, unaanza kujiblame, unaanza kujicriticize. By the end of the day unapata uko na hizo negative thoughts. Hizo negative thoughts huwa zinatu affect sana, 'cause the brain, the moment umeshaonyesha tunaona negative, my friend, haikuna time itakuonyesha positivity. Ukianza kusema sitaweza, like today on Monday, aki uwe uwezi.
Hautaweza.
And that's how the brain, I don't know, sijui mbona brain it's more attracted, ama tunaweza sema aligned to negative thoughts compared to positive.
Oh.
And that's why sasa
Ukisema vitu more positive si rahisi zi happen, si ndio?
as in brain every time inatakanga negative.
Negative, oh.
So ni wewe ujitrain, uanze kujifunza and thinking about the positive and just being optimistic.
Useme positive.
Yeah, so hiyo it's also a natural way.
So, okay, mimi mnajua mimi nachukua notes. Umesema kenye unakula, exercise, pia kenye una feed brain yako, like your thoughts, si ndio?
Yes, nutrition. Yes. Yes. Yes.
Pia kenye unaona,
Yes.
Yeah.
like na music, what about music?
Music, yes, good. Even one thing hata huwa tuna recommend clients, unajua kuna wase husema, mi nikiheartbreakiwa natakanga tu kusikiliza ma sad music. So like, can you imagine umeheartbreakiwa?
Sasa ndio inaongeza.
Exactly, sa ndio inaongeza.
Aki sasa asikize gani? Asikiza mapenzi. Na ako nje.
Sasa ndio atalia zaidi sasa.
Hata atalia zaidi akisikiliza. So kuna watu, we are just trying to explain venye brain inatakanga tu hizo vitu negative, 'cause mbona brain yako ikuwe inataka tu kusikiliza hizo sad moments badala hata ukuwe na hiyo time ya ku reflect. Okay, this has happened, ni ukweli, but you enjoyed the relationship mali ilifika, vitu kaa hizo, wewe unajiongelesheaje by the end of the day? 'Cause ukisikiliza hizo sad music hazitakujenga. So always it's upon you udecide ni music gani inaweza saidia brain yangu, ni music, yeah, 'cause by
Yeah.
Making decision kwa mtu ako depressed, mazee, ni ngumu. Hiyo sasa kudecide, unajua that's the worst part of depression. Making a decision and getting back to your normal roots, the worst thing.
Wacha, I'll come there.
Hiyo utanifunza huko nje.
I'll come there. No, I'm even, I'll talk about it here.
You can save a life.
Umesema music, unajua nasikizanga ile Dance Malo. Ah. Hebu unajua song ya Digi Digi. Hiyo nayo inakuwa depressed zaidi ba.
Inakuwa unaona? So it's always good to understand ni music gani inaweza nisaidia, 'cause it all goes to the brain.
You recommend, I think you guys mna recommend. Unaweza tu
Sa
So ni kama gani?
recommendia tu mtu ako pale nje asikize gani?
mi like siwezi recommend kwa sababu ati ameachwa.
Ameachwa. Sema ameachwa. Si umesema heartbreak.
Okay, gani fit kwa msee ako depressed?
Hapo kwa kuacha unaweka vibaya.
Hiyo siwezi jibu. Hiyo siwezi jibu 'cause yenye inakufurahisha.
Ama tu utasikiza yenyewe tu inakufurahisha.
Bora isikudepress times two.
Kama yenye.
Si ya huzuni in short.
In short, si ya huzuni.
You may think ka uko heartbroken then usikize ngoma ya mapenzi utakuwa more depressed juu like
Leo ushanikasirisha sana.
Utakuwa more depressed, yes.
juu yako si imefail.
Yeah. Na kama like zenye zinaweza kubuild like who you are, songs relating, like reminding you who you are.
Oh,
Sijui kama unaniget. Si kuna songs hiyo
Yeah, nakuget.
Ama asikize tu national anthem kwa shujaa.
kuremind who you are. National anthem.
Ama songs tu zinakujenga.
Songs zenye zina kuremind who you are, because most times utapata, that's a topic of another day, kwa relationships unaweza jisahau.
Unaweza jisahau sahau wewe ulikuwa nani before the relationship.
Exactly.
Na kwa men to women, nani anakuwa more depressed?
Women.
Ah, sasa women wanafanya si tukuwa
Sure. Hebu nikuulize, hizi
Okay, well,
depressed.
suicidal zimekuwa zikihappen mostly nani wanaenda?
Mimi nacheki ni men.
Ni men imagine, yeah.
okay, ni men, lakini unajua maybe why I'm talking about women ni juu women nao wanakuanga emotional sana. Si ati we are all emotional beings, lakini men ni kama wao hunyamaza sana, so statistics zinaweza danganya.
But men hawaongei.
Yeah, we don't talk.
That's the issue. So statistics.
Lakini sasa tukiongea mnatuchekelea.
Wasema tunafaa kuwa.
Tumekuwa na hii conversation last week actually.
Hapana, by the way, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, true.
'Cause you know one thing that we fail to understand is that we are all emotional beings. Whether you are a man, whether you are a woman, we are all emotional beings. Na the problem ni culture yetu venye we've been brought up. Kila time unaambiwa, ah, mwanaume ni kukaa ngumu, ah, mwanaume ni kujikaza. Like there's a time tulikuwa tumeenda burial and a guy had lost his mom. And then the men wanamwambia, "Weka ngumu, unalilia nini, weka ngumu." So I'm thinking, my aki nilikuwa nasikia vibaya.
Oh, yeah.
So I'm thinking, you're not helping him. Wacha kama anataka kulia, wacha tu alie, unaona?
Kulilia mbele ya wanaume ngumu.
Sa unaona, sa alikuwa anaenda kulia kidogo, anamkaa ngumu, hata si tu hii ni kitu ya dunia, hii ni kukuja na kupita. But you know it's heavy.
Mimi kama ni hivyo basi mnipe skirt.
It's heavy.
Mi ni mwanamke, acha nilie. Juu
Wewe heri tu ulie.
Hata nilie.
unajua grief ni kitu lazima ataihandle hata later.
Hata
Unajua afadhali ya grief amalizane nayo hapa.
And you know grief inakwanga na stages. Pia depression iko kwa one of the stages. So unaona. So men, let's allow men to just to talk, to
Cry.
and cry, yeah.
cry, let them be, let them express their emotions.
Hebu ambia men walie. Waambie walie. Waambie walie, waambie.
No, you should express your emotions. Kama uko umefurahi, express. Kama uko sad, onyesha uko sad. Lakini unaona like most married men, unaweza pata msee anaumia kwa marriage yake. But amenyamaza tu. Yani hata uko nje na una fight na world, 'cause pia world imekuwa very unfair kwa boy child.
Yeah, true.
Very unfair.
Alafu anakam tena kwa nyumba, it's another fight.
Yeah.
Una get?
So atajificha wapi?
So huyo msee ako peke yake. Job ako na fight huku huyo msee ana peace. So utapata amekam kwa nyumba, anajaribu like anaweza hide hata kenye alikuwa amepitia huko nje, ajaribu kuonyesha tu ako sawa kwa nyumba na yuko sawa. And that's why unapata even also most we are having high cases za suicidal rates za men. But for women wao wanaji express. But also men are being affected.
Oh, women ni venye wanajiexpress pia hata wanatoa hiyo burden kidogo, si ndio?
Alafu najua women wataenda chama hapo wachekecheke, waende sijui wapi, kuna kwa ploti aambie mama
Yeah, true. Patane kwa ploti, wacheke,
Men
mwingine
wasengenyane.
ni ngumu sana kuambia your fellow man ati ulipigwa na wife.
kuexpress.
Unaona?
Exactly, ni ngumu.
Kama jamaa alikuja na dent but nikasema hakuniambia, so nikajijazia tu. Sasa ningedu nini?
Unaona?
Alikataa kuniambia lakini nikajua amefanywa nini.
Unaona, so it's men, they need to learn how to express themselves. Yeah, uliambiwa ukae ngumu ukiwa mdogo, but now we are adults. And again, utalia leo, watacheka saizi, at least hiyo kitu imekutoka.
Kesho iishe.
Badala ya kukaa na hiyo emotion alafu later inakuletea high blood pressure ama diabetes, unajua hizo chronic illnesses. Because unajua pia hizi chronic illnesses zingine si za familia, ni za hizo tu emotions zenye zina build up.
Oh, okay. Na nikikuuliza like ume interact na wase wako suicidal, si ndio?
Yes.
Ni nini you play out kwa their mind, kwa most of them? Nini you play? Of course unajua kuwa suicidal na kufanya the act ni ngumu.
Hopelessness.
Juu hiyo ni kaa kujiambia unajiumiza, unaona? Like ni nini inakuwaga ina go kwa mind yao?
They don't want to live. They've given up. They are tired. Like they don't want to see tomorrow. Wanakwambia me, I want to sleep and not wake up. Because they are wame give up na life. They don't, hawana strength ya kufight tena. Wamefight, wamechoka.
Okay, ni ile situation unapataga na feel tu niondokee, juu najua nikiondokea sitaona hizi issue vitu naona, sita face hizi vitu ziko, as in tu nikienda hata kama watalia ni siku mbili tatu ishe, but hizi vitu
Yeah. Yes. Yeah.
Na wanafikirianga the process hiyo yenye umesema unaulizanga
ziniondokee.
Hiyo ya plan.
wenye anataka kufanya. Juu hiyo the process, I think the plan hiyo ndio the most difficult.
Yes. Sasa huyo mwenye amefikiria plan, sasa yeye ako ile now final stage.
Final stage.
Sa huyo ya plan utapata amekwambia nilikuwa nimepanga kuwa watoto wangu, cause pia you know even mothers after they give birth they experience the postpartum. Atakwambia nilikuwa nimeplan kuwaekea hii dawa, niende nibuy hapa, nieke tukule supper, tukunywe si wote. So wanakuanga na plan. Ama mwingine atakwambia nilikuwa nimeplan kuspeed Thika Road. Unaona?
Yeah.
But sasa hao wakikam, Lazima like weke kwa like kama wako kwa rehab, wanaekangwa under constant watch. Inaitangwa suicidal watch. Like kuna mse anawa watch the whole day, 'cause bado hata akiwa huko, by the mse ameamua hata kwa hiyo environment atatafuta anything yenye inaweza fanya ajiondoe. So most of the time they are tired, they are exhausted, they have given up. Yani wame give up, they have no strength to fight. Yeah. Na mi sometimes wanaelewa, 'cause wakikwambia labda situation yake, mse anaona kama amedisappoint familia yao sana, like the young men, anaona there is no need of living.
Anaona yeye like ni loser yani, yeah.
Exactly, anaona hakuna need tu ya kulive, wacha niondokee, niache kuwa like burden kwa wazazi wangu.
Lakini unaona hii story yenye ilikujanga ya like mwanaume anafaa kuwa that masculinity, like ufai kulia, ufai kudo anything.
Yes.
That's why naona kuna suicidal mobs zina happen.
Ni ukweli.
Yeah, so inatokana tu na hiyo. Men will never talk, acha tu tusidanganye. But sasa it's high time
Yeah.
But sahi honest itabidi men watalk juu unajua hii ni life yako, si ndio?
tafuta best yako. Wabonge man. True.
Like na
Yeah.
Hadi unapatana na msee road ama job, msee ako hivi.
Oh.
Msee road amepiga mahesabu hadi anajiongelesha bana.
anajiongelesha, man.
Unashindwa nini mbaya? But anashindwa nikikuambia utaenda uniseme huyu aniambie.
Oh, yeah.
So, you see? So inabidi anajiekea, unaona?
Yeah.
So unless tu msee, that's unapata mostly upenda kushare na wasee hawajazoeana.
Yeah. Oh, by the way, of which pia inasaidia 'cause at least imekutoka.
Yeah.
But mi uliza, what can men create, can they create safe spaces for themselves? Because I'll give you an example. Like sisi kuna madem like nine of us, najuanga nikiambia huyu kitu haitatoka. So do men create those safe spaces? Because it's important.
Men labda tupatane tu watch ball.
Mcheke.
Ama upige sherehe
Tukule mutura.
Ehe.
na saizi wako depressed but atabonga.
Yeah.
Then uende. That's umesema short term. Inaishi hapo na niyo.
So unaweza kuwa na mtu hapo mnapiga drinks. Mko tu sawa nyinyi wote.
Yeah, sure.
Kesho unasikia manzi alifanya venye alifanya. So I think pia kuna ile tu ile unajua men hawana ile emotional touch na their feelings, unaona?
Yeah. Yeah, true.
Unaona, mimi ni mwanaume, hii itapita, hii itapita. But the more unasema itapita, the more inakuwa down, unaona?
But I think it's high time men waanze kucreate hizo safe space.
Hizo safe spaces.
I think hata like even you guys, like Onesa Mawade, hata wewe mnaweza create two place men wana meet. Hakuna drinks, let's be real to each other.
Yeah.
Mse anafunguka anasema mi niko na loans na mi sijui nalipa hizi loans aje, nisaidieni. Hata kama msaidii, anaweza pata mse anaweza mpatia financial plan, amwambie anza kulipa hii kwanza. Unaona? Kuna mwingine anasema mi nateseka kwa marriage yangu. Yani the moment you speak utarealize, oh, kumbe si mi peke yangu napitia hii shida peke yangu. Unaona? So maybe hata huko kwa mtaa, you guys, people can start. Si lazima mkuwe mnatumia drinks. Ile tu one on one, let's be real.
Kuna kuga hizo conferences actually. Hata zinakuga maybe 3 days mnaenda. Hizo ni vitu zinaweza saidia sana.
I think I have a program inaitwa Teen Empowerment Network. I usually target the teenagers and the youth. So utapata sometimes me, I usually call upon volunteers to go help me with the mentorship. Because kuna places mi huenda napata watu wametoka like 200, 250 wanataka hiyo psychosocial support.
Wanataka uongeleshe.
Yes. So utapata when I call teens wengi, teens wamejitokelezea, they need help, they need guidance.
Na ni teens wengi ama ni adults?
But utapata when I call upon men, because unaona mi kuna vitu siwezi relate na boy child. Lakini kuna kitu anaweza utarelate na boy child na mwambie mi nikiwa hii stage kuna nilifanya hivi na hivi.
Yeah, sure. Yeah, kama kuna venye mi hufanya.
Yes, utapata most men they don't show up. Utapata labda one or two wame show up kusupport their fellow. So even like the men, thank you.
So inaanzia hapo.
Inaanzia hapo.
And again, men.
Welcome.
Piga yangu. And again, men, nilikuwa nieke aje. As in, most men, they don't like supporting each other. Sijajuanga kwa nini. Yeah, true. Utapata like Wade kuna kitu ana face but naona huu ni mwanaume anafaa afanye bana, mbona usifanye? But nikupate wewe uko na shida na kusaidia.
Utanisaidia.
That's another thing.
Yeah, of which we need to improve.
Yeah.
But pia inaanza na sisi. The same way like mi niliona, oh, nikiwa teenager kuna challenges nilikuwa napitia. How can I help the young girls? As much as nasaidia the young girls, I come in na the men wasaidie the young men.
Young men.
Unaona? So the same thing hata like even the men who are Wako saizi.
So reason ya hawa men kutokuja wanasemanga ni wameshikana.
They are busy, wanatafuta do, unaona? But you know we are saving a generation, because unajua ukiangalia some of the depression symptoms, ama unajua kuna wase depression inaweza kuja 2 weeks iishe, na kuna watu depression inakuanga constantly, like these people are on medication, and that's why sana was coming to his point akisema unajua kutreat depression si rahisi.
Yeah.
Kuna hii natural na kuna hii pia ya kuongea, but kuna wenye sasa si you put on medication, 'cause it's so hard for them to hiyo natural, wameshindwa kusocialize, wameshindwa
Wanameza dawa.
So kati ya hiyo ya dawa na verbal gani fiti?
kulala. Sasa ita depend, 'cause unajua ukifanyiwa assessment, kuna unaweza patikana wewe assessment, depression level yako iko moderate, iko mild na iko severe.
Ina depend na
So depending na mahali iko ndio utapewa dawa. Kuna mwenye ataambiwa, "Ah, you go and talk to so and so, awende uongee na Sophie." Lakini kuna
Criteria kujua the level tu.
Ni hizo symptoms. Kuna na pia kuna tools, like unaona venye tools, No, it's like questionnaires.
Machinery things.
Hizo questionnaires yes, hata tukitaka kufanya saizi tunaweza fanya na nijue honest kama ako nayo ama ana ama
Una feel hizo form. Acha tufanyie honest.
Hebu nifanyieni, nifanyieni.
Tufanyie honest. Tufanyie honest.
Born ready, born ready, born ready.
unajua. Yeah, so hizo results zenye utafanya hizo questionnaire zinaweza guide kama uko what level and how it, na sasa hiyo ndio ina customize treatment yako. So inasema, "Oh, huyu anafaa kwanza ameze dawa ndio tutaelewana." And that's all uko unasema hii ni ngumu sana, 'cause kuna mtu unaweza niambia, "Sophie, ongelesha huyu." Nikimwassess hivi mwambia hatuwezi ongea, wacha awekwe on medication, 'cause this person cannot focus, brain chemicals ziko, unajua, msee halali. Haya, kuna wengine communication wanashindwa kuongea. So when you give them that medication, wakisha prescribiwa na daktari, wakipewa hiyo dawa, after 2 weeks now we can talk. They start getting to know, kwa sasa zile hormones, all the hormones that zilikuwa, thank you, dawa inasaidia.
Zimebalance.
Haya,
Tena.
so kama ni appetite, unaweza pata msee labda ako anataka kula, lakini hizi dawa zao zenye upewa ina improve appetite.
Appetite.
Kama ako analala, inaanza kuimprove, anaanza kulala, unaona? So dawa zinasaidia you go back to normalcy, alafu sasa tunaanza ongea, hapo anaweza saidika and they go back to, yes, they go back to normal lives, yeah.
Wow. Normal. Yeah.
Na depression inaweza pia lead to addictions, ndio? Ya maybe hizo herbs.
Yeah, sasa hapo sasa inaweza kuwa two way. Unaweza anza addiction, you mean like into drugs? Yeah, unaweza kuwa induced na drugs, ama pia depression unaweza kuwa addicted to the drugs. Ukwe wewe utaki the natural way, utaki ku exercise, tunaambiana thank you, because unajua kuna venye unaweza kam kwangu tufanye short term goals, what are we going to achieve tukianza, utakuwa na exercise, ukikataa utapata unataka tu hizo drugs because maybe unataka kulala, then you can also get addicted.
Exercise. Unataka tu hiyo ya hospitali. Yeah.
So it can be two way, yeah. So it's always mi huwa na advice sana, if you can identify the natural ways of keeping you in balance, we tufanye hizo natural ways, yeah.
So sahii tuseme mostly kwa men life ni hard, unaona? Life ni hard, like utapata huyu jamaa na hiyo time ya exercise.
Yes, yeah.
Yeye anapiga mjengo, akirudi kwa nyumba amechoka. So unapata like ndio hata aweze kupata hizi vitu natural ni ngumu kwake. So sijui unaweza msaidiaje. Unaona? Ana hiyo social support, hiyo time anafaa kuwe na maboys yako job, ndio anatafuta.
Yeah.
Sasa hii life ni ngumu. Government imefanya venye imefanya, vitu ni hard.
Yeah, things are hard.
Kulive tu Nairobi, hata kuamka tu hivi, umeamka tu hivi unapumua, hiyo ni do, unaona? So ana hiyo time ya hiyo natural exercise, sijui
Yeah. Yes.
But lazima kuna social life.
social life pia ni ngumu.
But
Labda ile time anafaa.
Si ndio?
maybe aji isolate.
Hiyo time anafaa kuwe social life, unapata bado tu anafaa atafute extra coin.
Sasa hiyo Oh. But unajua kuna kitu inaitwa like priority. Unaweza kuwa fine, I understand unaweza enda job hadi saa 2, but kama hizo exercise anaweza shindwa kufanya, but kuna ile positive. As much as naenda mjengo, kuna hope kwa life yangu. Because unajua unaweza enda mjengo unapata msee yako tu sawa, amechangamka. Kuna kitu inaitwa mindfulness.
Na hii ndio sasa labda maybe we can help this person. Kuna ile mindfulness ni ile state ya thinking of now. Because problem yetu most of the time hadi youth, we are living in the tomorrow. Yet tumepewa hii day.
In the unknown. In the unknown.
Yeah.
Unaona? So kama nimepata kazi leo, appreciate leo nimepata kazi, kuna mwingine hakupata. I mean, mindfulness inafanyanga uappreciate. Unaona kama sahii tunaongea, I'm engaging, lakini mind yangu haiko venye nitaenda home, nitashikana na jam. Sasa hiyo si mindfulness. Mindfulness is a state of being now, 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 and enjoying right now.
Now, the now.
So huyo msee mwenye anaweza shindwa, mindfulness ni very important. Hiyo time ya mindfulness, hiyo niko mjei hadi hii time, what are my thinking? Am I present at this kwa hiyo kazi? 'Cause utafikiria about kesho, uanze kufikiria kesho nitapata job, nitapata, sasa umeanza kujiongezea stress. But mindfulness, nikienda home nitapata mabeshte, tutaongea. Are you enjoying that moment? Najua msee anaweza shangaa na enjoy aje na mjei, unajua. But hata mkiongea na friends hapo, mkikula lunch, mkipashana, are you enjoying that moment?
Mkipashana hapo.
Unaona?
Lazima, yeah.
Because badala ya kuishi, most times we are so anxious about tomorrow. Nita succeed, nita succeed. You're living tomorrow and you fail to enjoy the small things zenye tuna take for granted za leo.
Today.
Like kama mimi as Sophie naweza kosa ku appreciate hii moment tuko nayo. So hiyo si mindfulness. So unafaa kuwa na appreciate hii talk yenye tuko nayo, and I'm loving the questions, like everything, my emotions, my feelings, everything inafaa kuwa up at this moment. The same as that person. Mindfulness ni kitu ya important. Na hiyo pia positive thinking. Ati this is not the end of the life. You know?
Yeah, true.
Mjei sitafanya forever.
So akiwa pale tu afikirie the now.
Then yes, the now, unaona nimepata food ya leo,
Ajianze kujiuliza hii githeri ya leo wameweka chumvi.
ni kesho nayo itajipa, unaona.
Avocado. Ina make sense, ina make sense, ina make sense.
So kuna mse anasemanga, kuna watu wanaweza agree na mimi na kuna watu wanaweza disagree, and it's okay. Kuna mse, me for me I say a day at a time.
Ah, we, kweli.
But a day at a time, but mi najua sija like I'm not sija like siko sijakuwa tu hapo stagnant ati sitatoka kwa hii mjei.
Stagnant. Yeah.
Kesho inaweza kuja life yangu ichange, unaona.
Itachange.
So nikipewa leo ni leo.
Ni leo umalizane naye.
Yeah. Yes.
We.
Yeah.
Hiyo ina make sense by the way. Ina make sense.
Na day inasonga. Utapata so ukiwa hivyo utakosa exercise, but kuna mindfulness. Utakosa exercise lakini a day at a time.
Moja ikikosa ingine hii hapa iko, yeah.
Yes. Yes. Yeah.
Pia zile maquote za ma Instagram, motivation quotes.
Yeah, inasaidia yani sana sana.
Ziusaidia, si ndio? Madola ako na swali.
Niko na swali. No, sababu umesema the big goal now, you as a psychologist, eh?
Yes.
You're trying to save the world for the generation that is coming, eh?
Yes. Generation. Yes.
Do you do public engagements that creating that awareness and at least sisi kama tujue huko nje, at least we can, you never know, mazee.
Yes. Yes. Yeah, I do. And even sometimes I'm invited. Hata pia job, sometimes mi hufanya hizo awareness. Kuna msee tu atakwambia, "Sophie, I need to see you." Tutaongea. Even men, by the way, men really I appreciate like wanaanza kuembrace ati kumbe naweza enda niongee na msee na anisaidie.
Wengi.
Unaona? So kuna hiyo job, like what am I doing? Like hata najua most of psychologists hawezi taka kusikia ati unafanya bila sometimes kulipwa, but me for me kuna venye tu I just want to, ni passion yangu, I want to help out here, unaona.
Ni passion yako. It's your passion.
And most people hawana hiyo awareness ya mental health. People are struggling with mental health, lakini because of ile lack of awareness unapata stigma iko juu. Yani useme tu niko na depression, yeah, uko na depression, hakuna mtu anataka hata kukaribia, support inaisha.
True, true, true.
But it's lack of awareness. So pia FB sometimes mi fanya awareness, but kidogo nilikuwa nimelala, but wadu umenichallenge, nitaamka.
Iamshe, iamshe.
Na mashinani mi I talk about mental health a lot. Yeah. Na pia mkini invite places mnajua tunaweza ongea na vijana, we can come and just they ask those questions, we can do
Tubonge.
This is the golden time now.
it. Yeah. Yes.
Nikuulize like tukirudi back to penye tulianza mental health, eh?
Yes.
Si kitu mbaya tukisema hivyo. Juu unajua msee akisikia mental health kuna ile stigma around it. Mental health, sisi wote tuko na mental health, si ndio?
Ni cheesy.
Yeah.
Ama
Wacha nikwambie, you know, Most times tunasema mental health, but we hapo ndipo what is mental health? But mental health ni ile state ya ni quality of life, your quality of life. How is your quality of life? Sisi tukisema about quality of life tunaanzia physically, emotions, mentally, unaona? Na when we talk about it's that state of well-being, your state, the quality of your life iko aje. Na tunuwa tunasema mental health yako iko chini by checking four things. So number one, unaweza angalia mental health yangu ama quality of life.
Unamwassess sasa.
Tunaweza assess, labda tuseme na honest.
Honest.
Tuangalie honest. Number one, are you able to cope with normal life stressors? Hizo life stressors za kukosa maji, are you able to handle them? Ama tuseme traffic.
Ndio ni kwa traffic. Niko na
Kosa
Tuseme traffic.
maji, maji niko nayo.
Maji uko nayo. Are you able So one of the factors unaangalia, are you able to handle the normal life stressors?
traffic na anatembea.
Because unajua kuna msee anaweza pata traffic. Unajua uko kwa barabara matatu imekufanyia kitu, utashinda umekasirika kwa job the whole day. Hata driver akukumbuki, wewe umekasirika, una get. So that is one thing kwa mental health unaangalianga, am I able to cope with the normal life stressor, yes or no? Unaangalia. Number two.
Pia hapo kuna do, si ndio?
Nini hiyo?
Do.
Yes. Labda salo imekam venye huku unataka, are you able to cope with that? You know. Haya, number two, unafaa kuangalia hiyo quality of life yako. Quality of life yako, are you able to know your abilities, talents zako, hobbies, gifts, wewe unaweza identify kwa hiyo quality of life yako. Kama wewe unacheza futa, wewe already mental health yako wewe tunaweza sema uko tu sawa. Unaona sasa tuko number 2, identifying your capabilities. Haya, capabilities.
Oh, number 2 ni identifying your capability. Una note down.
Yes. Haya, number 3, are you able to work well? Productivity. Ukienda place unafaa kufanya job, ama for those who are learning, are you they able to learn well?
Productivity.
Kama uwezi, ujue mental health yako itakuwa affected, quality of life yako itakuwa chini.
True.
And finally, are you able to contribute to the community? Wewe kwa community unaweza contribute aje?
Hapo sasa ndio unaweza tusaidia.
So unaona kama hizi podcast zenye mnafanya, kuna mse anasikiliza anajija. You already mnako.
Kwa hivyo tushako,
Yes, you guys already helping the
We are communicating.
honest, mental health, shida penye iko kwa yetu, shida yetu ni hapo tu kwa life stressors, hapo kwa maji.
you're helping the community.
La hapo kwingine mbona iko sawa.
So, but najua hizo ni vitu unaweza address, unaona?
Tu address kiateka tuongee naye, tuone venye Onesa anapata maji.
Yes. So unaweza pata mental health, it's that quality, your state of well-being. Kama kwa hizo nne unashindwa na tatu, ai, mental health yako iko sawa.
Uko mbaya. Uko mbaya.
Unashindwa kufanya kazi, hata hujui abilities, huwezi saidia community.
Cope up.
Wewe uko huwezi cope na.
So tunaanzia hapo sasa.
Thank you. So that is what mental health is.
Tunaanzia hapo sasa. So tukishafika hapo ndo sasa tunaenda kwa hizi sub branches.
Yes, sasa yes.
So tunakuassess, tunaona wewe hii yako ni depression.
Yes. Hii yako ni substance use, 'cause siku hizi hatuiti, hatusemi addiction, hatusemi nini inaitwaje, ati drugs, it's substance use.
Ah, nice. Drugs. Substance.
Yes. Na pia gambling ni addiction. Unaona, so lazima tujue.
Po umeguza wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na watu wa Arsenal unaweza wasaidia juu wako depressed juu wameng'ang'ana kubeba ligi.
Wajue kuko na Arsenal as a team na kuna wao wenyewe as a person. Wa separate two people. Waache sana kufanya Arsenal ikuwe like their identity.
Hivyo ndo nimejiweka hivyo.
Identity.
Yeah, nimejiweka hiyo.
'Cause unaendanga wajikubali, hapana, mi sisemi
Wajikubali, they are losers, they are losers.
Yeah.
wakubali timu yao ina perform hivyo. Kuna Arsenal na kuna Ones. Mi sijua na support gani. Like
Ni
Uko sawa, uko
wajaribu
wa Arsenal, ni wa
sawa, uko sawa.
kudifferentiate.
Arsenal, ni wa Arsenal.
Wajaribu kudifferentiate, ku separate hizo mbili.
Ina make sense, ina make sense.
Yeah.
Wala, ina make sense. So uko nje mtu mwenye amepick Kenya amepick, ako feel ako depressed, unaweza like in like 2 minutes wewe mwambie tu.
Like kama ifika mwisho
Oh.
Kuna mtu maybe amekaa hivi amesema acha hii podcast iishe nipande kwa ceiling.
nijihang.
Oh no, hapana. Mi naweza sema there is more to life, na most times huwa tuna limit life na one aspect. Naweza sema life inakuanga na aspects mob. Kuko na relationships, kuko na education, kuna career, kuko na, unaona, aspect yenye ina build life. But most times as young person huwa tunafanya life yetu ikue, you identify yourself with one aspect. Tuseme kama ni Kama sina job, I am nothing.
Kama una family, you have nothing.
Kama sina, kama, yes, kama sina family, kama sina family, I'm nothing.
Ah, nakuget walai, nakuget. Ah. Honest una get.
Mbaya sana.
Kama si kuenda hadi sijui kampo, mi life yangu haiwezi make, unaona?
I'm nothing. Yeah.
But unaona una limit life yako na one aspect. Unasahau kuna friends wanakupenda, kuna family inakupenda, kuna watu wanajua like you can do better things, una get?
Yeah.
So mi naweza ambia msee asilimit life na, 'cause hiyo kitu moja inamlimit ndio inafanya afeel hopeless, 'cause ashaji identify na hiyo failure moja kwa hiyo, yes, kwa hiyo aspect of life.
Yeah. As a loser.
So ni poa tu mtu understand there are so many aspects. Unaweza kuwa una shine kwa family, unaweza kuwa una shine kwa job, unaweza kuwa una shine, it's always important to not limit, don't limit yourself kwa hiyo aspect moja ya life. Na pia number two, there is so much society imefanya tuanze kuona like kama hujaachieve hivi, you're not anybody.
Kama umefika 30 hujaoa ama hujaolewa.
Una get?
But nadhani bado hizi familia zuchangia.
Yeah, but unaona you shouldn't fall for the societal expectation.
Yeah. Oh, yeah.
Hapo ndipo pia sasa tunaharibu.
Tunaharibu pia si wenyewe.
We jielewe kama ni Sophie, me, this is Sophie. Sophie anapenda hivi na hivi and this is what I can take. Kama hizo zingine ni perceptions zako, honest. Hizo ni perceptions zako wewe unajaribu kuniwekea. Unaona? So for me, mi hufika place nasema mi perceptions za watu, unless unaniambia feedback nitaichukua, but perceptions zako venye wewe unanichukulia, sasa hizo ni zako.
Ni wenyewe wamekuchukulia.
Kuna venye mi mwenyewe najielewa.
Unajitambua.
And that's why also people need to work. 'Cause utapata msee ajielewi kwa sababu most times ame build character yake ama value yake kulingana vile society inasema ama kulingana venye watu wanasema. But yeye akikaa peke yake, who is he? By the way, Wade anaweza kuuliza who are you? Ama ujiulize who am I? Anaweza niambia ni footballer. But mi sitaki footballer.
Nataka wewe.
Mi nataka wewe uniambie wewe mwenyewe ni nani.
Nakupata, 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 nakupata.
And that's where we fail.
Nikwambie.
Yeah, unaweza sema. So naweza ambia msee mwenye labda pia ako ana feel hopeless asi give up. Kuna wase akiangalia around, kuna wase wanampenda. Na pia life will change. Leo mambo ni ngumu, kesho you don't know.
Kesho itakuwa better.
Yes, and mi huambia msee tuache kudharauliana. Leo Wade naweza dharau Wade as today kulingana na venye tunamuona. Kesho life by a flip hivi life inaweza change.
Life ina change.
Yeah.
But si ati niache kukudharau juu life ita change.
Na
Nisikudharau juu that's the perfect way to live.
Mbona ni kudharau in short?
Si ndio?
Mbona?
In short, yeah. Na pia final thing ni tuongee tu, tujaribu tu kufunguka, tusijiisolate sana. Na ukiangalia sana, there are always people who love you. Ni venye sisi we are chasing after people who don't love us.
True.
Ah, you may make sense.
Sana.
So appreciate wenye wanakuonyesha your genuine love. Stop chasing for those who do. Me by the way, mi husema, me I'll stay where I feel I belong or where I am loved.
You are loved.
'Cause pia unajua inachangia sana. 'Cause ukishaanza kujiisolate, ni unaanza kujiambia, hey, mi sipendwi, I'm not enough, hata siwezi. Yani you start feeding your mind with negative thoughts. But the moment unaanza kuangalia, unaangalia the true people. Some people are the reason why we live.
True.
Unaangalia tu love ya huyo msee. Unaangalia huyo msee alishow up hii time. Like you live because of their love gives us your motisha ya kuendelea kuishi.
Piga maji, piga maji.
Yeah.
Usimalizie unajua na maji. So Sophie, one last, maybe last questions tukimalizia. Tuseme mtu ako na mtu kwa nyumba ako depressed ama ako na hiyo mental health issue, ako na either in any of the mental health issue yenye ako nayo, unaweza muadvise ampeleke wapi, like for professional medical support?
Yeah. Yes. Mi naweza advice, unajua tulisema about assessment. Huwezi kaa tu kwa nyumba alafu unaniambia, Sophie, mi niko depressed. Unaweza kuwa tuko stressed.
But na hiyo sasa yao ni clinically, so hiyo it's always important to take them to hospital.
But kuna wa ya unaona tu huyu huyu hayuko sawa.
Saizi kuona county hospital zenye zina appreciate mambo za mental health, kuko na psychologist, unaona? Like I'll give an example kama hiyo Mathari National. Unapata like kuna days kama ni Tuesday, kuna no, psychologists are there Monday to Friday, but kuna ile day wamesema hii ni ya watu wenye wako addicted to substance use.
Kuna psychologist.
So hiyo day wanaenda kuona psychologist, wanaona kama ni Wednesday watu wenye na feel wako mentally ill. Please make sure mmepeleka your family members or relatives kwa hospitals. Let them be assessed. Na wasi something else, labda hii sijui itatokaaje, religion. Unajua pia religion unapata msee, our culture inatuambia, ah, huyu ako spiritually attacked, na msee ako na depression.
Wanasema ni uchawi.
So unapata msee anampeleka one church to another, wanaitishwa do, atitoa sijui do, toa sijui nini.
Oh yeah.
But take them to hospital, wapewe dawa, like we've discussed, watapewa dawa, there'll be a prescription, alafu wapewe psychologist. Na that's what I was saying, kuna hospitals ziko na hizo programs ama daily programs, wanajua hii day, hii day, hii day, hivyo hivyo. So please, na pia let's fight stigma. Tusikubali stigma ituweze, 'cause ndio hiyo pia stigma inafanya tufungie watu kwa nyumba.
Juu mtu atachukuliwa ni kama amechizi. Unajua mi like hata growing up ilikuwaga tu ni awe umechizi, wewe utaenda Mathare umechizi, like unachikia stigma.
Yeah.
But the moment mi nime visit Mathare some couple of times, pale unapata hizi hao ni wazazi wa watu, ni wazee, like kuna ile tu like hiyo environment yenyewe inaweza kuambia hapa wasee hayuko sawa, wana need help.
Yeah. Yes, yeah.
Si kitu tena ya kujoke around with.
Si kitu ya kujoke around. So yeah, wacha wapelekwe tu hosi. Wazazi wakubali kupeleka watoi wao, na pia watoto wakubali kupeleka wazazi wao hosi.
Wakubali kupeleka wazazi pia.
'Cause pia kuna situation unapata pia mzazi amepata schizophrenia, utampeleka tu, ama pia wazazi wanapeleka. Wache kufungia watu kwa nyumba, 'cause most of them unajua wado wamefungiwa kwa nyumba. We go to families wamefungiwa.
Kweli. True, true.
Yeah. So wakubali tu.
Anyway, mi kitu nimelearn ati always preach positive things about yourself. Yeah, vitu negative ndo hizo zinatu lead to that state, si ndio?
Yes, yeah.
So sisi
Yeah.
Kabisa.
tumeappreciate, man.
Yeah, karibu.
Tumeappreciate Sophia the First.
Karibu, karibu.
I appreciate sana man.
Tumeappreciate sana manze, umekuja hapa, at least kuna mtu amekuwa enlightened, kuna mtu amepata one or two.
Yeah.
Na pia tutaweka go fund tuone venye Onesa atapata maji, si ndio?
Oh, yeah. Ni sawa.
Sophie, karibu sana manze.
So M-Pesa na
Mimi at least nimelearn kitu manze.
Asante.
Yeah, nimelearn one two for real, for real. Kama mi nimelearn, pia kuna wenye wamelearn, si ndio? Kuna msee alikuwa asikia kujimada, cancel, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So I think tutakuja tena tuguzie kitu ingine maybe, si ndio?
Yeah, it's always, yeah, let's talk about these things by the way.
Next time.
Na pia watu unaweza uliza hadi watu kwa mtaa issues zenye wanaweza taka to discuss.
Yeah.
Tunaweza discuss.
Yeah, true.
Yeah.
Wakikutaka wanakupata wapi?
So wakupata wapi?
Oh, wow.
Sasa ni uamshe hii kitu sasa.
Professionally, yani, professionally.
Niamshe hii kitu.
Amsha hii kitu.
Okay, kwa eh?
Aje? Anasema tukuje home.
Mkuje home. Okay, kwa Facebook najiita Sophie Wambui, ama pia niko na page inaitwa Mental Health Matters by Sophie Wambui. Sasa namba sijui kutaendaje juu hiyo ni personal.
Yeah, hiyo ni personal, si ndio? So tutaweka tu hizo socials.
Yeah,
Watakupata tu
Sawa, yeah.
social handles.
hapa kwa hizo social handles.
By the way, akini chat, by the way, I help also a lot of people through Messenger.
Ah, very nice.
Yeah.
Yes, yeah.
So ukiwa na issue na wanakupata pale.
So
Tulisema hii jokes za Kibuda tunaleta vitu watu wanaweza learn.
yeah, bana jo, vitu day to day.
Take home, si ndio? Fresh things. Manze tume appreciate sana.
Thank you so much for the invite.
Tunafanyaga?
Oh.
Una learn fast. Oh, ili take on us like 7 episodes. Sawa.
Oh, nimechelewa.
Tunaona. Adios. It's been real, manze. Endelea kusubscribe, share, tutumie do hapo hivyo ya kusupport guest kila kitu.
Subscribe bana. Hizo macoin manze, si ndio? Za maji.
Za maji. Tumeshukuru Sophie.
Okay, thank you.
Adios. God
Okay, thank
Next time.
bless you.
you. Amen.
One sufinye hiyo nini?
Bro, itawaka.
Oh.
Cheki, siende upige hiyo kitu pale mbele mzee.
Eh?
Nipige nini?
Pige hiyo.
Tuambie tumeperform aje.
Wade mpige huyu hapa.
Hiyo itawaka.
Hebu iwake.
Kuna nilikuwa nasikia vitu zingine mimi nakasirika nasikia.
Wade ukuje ukae chini.